Haya yanakuwa kama ni marumbano kwa namna fulani. Hao wenzetu wanaotoka kwa mkurugenzi hawatutendei haki, hawatutendei haki, na hasa injinia. Umago inaonyesha vibaya, sababu ni injinia. Hapa leo hapako vizuri, tumepita asubuhi, hapako vizuri, yote yanaelekea ni injinia. Injinia anatuletea watu wanaowajua yeye. Kwa nini tutake yeye atuletee watu wakati humu humu tuna watu wa kutosha? Sasa wale tukizungumza nao wanatujibu kwamba sisi bwana tumeletwa. Niliwahi kujibiwa na mafundi wakiwa na karabati lile jengo la kwanza pale. Nilipita mimi hapa nikiwa na katibu wa tawi. Nilijibiwa kirahisi rahisi. Huyo mtaalamu fundi mkuu yuko wapi? Wanasema atakuja. Mimi binafsi niseme tu kwamba ndugu zetu, mtuheshimu na sisi wenzenu. Hizi kazi sio kwa manufaa yangu mimi, ni kwa manufaa ya taifa. Tukitazama tukiwa tumebeba tumejikumbatia kila kitu ni sisi, hatutafika mahali. Mheshimiwa Rais anatoa fedha nyingi kwa manufaa ya wengi, halafu mtu mmoja anajifanyia kazi anavyotaka yeye. Mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaniuma sana, inaniuma sana. Umago kule tu ukuta ulidondoka kwa sababu ya injinia anavyojitakia. Leo hapa tunakutana na mahali fulani, nadhani umeona vikwazo fulani fulani hapa. Sisi tulishapitia hivyo vikwazo, tumesema hawatusikii. Ndugu zangu, tuombe Mheshimiwa Mkurugenzi kwenye hili tusioneane haya. Wenzetu ni watumishi. Utumishi wenu uko kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Sasa kama hamwezi kutujali sisi na sisi tukiwapuuza nyinyi, haitakuwa vizuri. Kwanza kiutaratibu, niombe hilo Mheshimiwa Mwenyekiti lizingatiwe.
Maana hata sisi tuseme utakuta hatusikiki sana, kwa sababu kauli kubwa zinatoka ngazi ya juu. Kwa hiyo sisi usimamizi unakuwa kama unayumba yumba kwa kiasi fulani. Anachokisema katibu kata wa kata yuko sahihi.
Ule ambao unahusisha kununua vifaa na kutafuta mafundi. Sababu kote hata kuanzia hapa nadhani wakati tunakuja kufanya usaili tulikuwa na afisa manunuzi, tulikuwa na afisa elimu na hata kamati ilikuwepo. Hatukumleta fundi. Fundi alikuja hapa tukamsaili, tukapewa na kazi. Na hata kule TASAF tunafuata utaratibu ule ule. Sasa sijui inavyosemekana kama fundi na mhandisi.
Sasa mhandisi ukianza
Mnapomleta mwenyekiti kwenda kukagua ni eneo ambalo limekamilika. Na kama taarifa za awali mngetuambia kwamba tunawapeleka kwenye jengo ambalo lina mwendelezo wa kufanya nini? Kujengwa. Sasa mmetupeleka kwamba hili limeisha, tumepokea taarifa ya kwamba mmekarabati tayari, bado madarasa mangapi? Unanielewa nani mkurugenzi? Kwa hiyo usimtetee huyu, amepewa, ameajiriwa kwa kazi hiyo, si vinginevyo. Na tukilemba lemba hapa ndo maana mambo yanaharibika. Sisi tuna maslahi na kata hii. Huyu diwani ni wa CCM. Anaelewekaje kwa watu? CCM oye. Kwa hiyo naomba sana engineer, huwezi kutupeleka sisi hapa wakati hujakagua. Yaani maana yake unasema acha wapite tu. Haiwezekani hata kidogo.
kuanza kuona kama Uwemba ina kitu katika halmashauri zangu zote tatu, hii na halmashauri kata hii, nimekuwa sipo hivi ninavyoongea sasa hizi ndio iliyonichelewesha kusoma taarifa za Uwemba. Nimesoma, nimempa katibu. Na hatujafika hata maamuzi. Tunafika hapa nakutana tena na haya. Tulikuja kwa hapa tukatoka, tukasikia tena Uwemba. Lile jengo la shule ya no, hii hapa jirani ambapo tunataka tujenge kwa ajili ya ghorofa. Nayo ilileta mvutano kweli kweli. Yaani kwa nini Uwemba mwenyekiti? Kwa nini sasa bahati mbaya sana tena na katibu anasema diwani naona kama abebwi. Yaani diwani naonekana kama abebwi. Mengine miradi ile inaisha, Uwemba miradi imegoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa
Sasa hii nakuagiza tu, wala sitaki maelezo. Mkae tizame Uwemba katika mtizamo ambao mimi kama mwenyekiti na mashaka na halmashauri yako. Haiwezekani miradi ya Uwemba ionekane haitulii. Mbona kwingine miradi inatulia? Kwa nini Uwemba tu? Kwa tuamini anachosema katibu kwamba diwani ambaye ni mteuliwa hapa anapigwa vita. Na huyu ni wa CCM.
Kwani haya majengo ni ya kwake? Huyu si anatulindia kula za chama? Hapana, haikai vizuri sana. Kwa kweli kwenye hili niwaambie ukweli mkurugenzi, kama tutaanza kuweka mazingira hayo kugawa wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwa faida zenu, kweli tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya kabisa. Haitawezekana. Huyu kama ni kweli yote anayosimamia hapa hapati hata senti 5 kwa ajili ya anayofanyia kazi. Anasimamia kwa maslahi ya chama ambacho kimeweka serikali madarakani. Kwa nini akwamishwe? Chama kwa nini kilalamike? Hapana, hii haikubaliki. Mkurugenzi na watendaji wako, kaitizame Uwemba katika mtizamo mwingine, na kama iko miradi mingine iishe kwa wakati, iishe kwa wakati. Nitakuja kufanya ziara maalum kwa ajili ya Uwemba, vitabu kwa vitabu. Taomba wataalamu kwa mkuu wa mkoa tuje hapa tujifungie hata wiki. Inaonekana hapa liko jambo linaendelea. Wote wakiwa hivyo itakuwaje? Unachukua mafundi wa kwako unawapeleka kwenye kazi ya watu na unabaki kazini. Huo utaratibu wa wapi? Miongozo yote iko mezani kwamba unda timu, na ndio maana inawezekana hata utambulisho wale nimewapata kwa tabu. Sikuwaona mimi wawakilishi. Hata nilipowainua unawaona wazito kabisa hata kuzungumza, waliona kwa macho wameona. Viko Uwemba hapa. Na sio muda mrefu naweka watu ndani. Ni Uwemba hiyo hiyo. TASAF mkurugenzi imestaki. Uwemba hii kule miradi ya mwezi wa 5 imekamilika ya TASAF. Wilaya ni moja. Mwezeshaji ni moja. Na sasa mwisho tunaenda kuzungumza. Kule Makambako miradi ya TASAF imeisha. Iliyobaki midogo sana ambayo nayo haijamaliza mwaka. Hapo mradi sasa sijui mara ngapi. Kwa maana mwisho nitoa maelekezo hapa, mlichofanya ni kumhamisha mtendaji, mkaleta mtendaji mwingine. Nimeenda kukutana naye Lugenge. Na alikuwa ananikimbia kama tutakuwa tunakumbuka. Alikuwa ananikwepa sana yule. Nilimuona kwa bahati mbaya sana. Mheshimiwa tulikuwa naye siku ile. Mimi kwanza nikachukua, huyu amemleta huku. Nauliza tena kwa sema bado TASAF iko pale pale. Sasa utakuja kunijibu kwenye majumuisho.
Kwanza kuomba radhi wananchi wa Uwemba kwa niaba, kwa maana kosa la mhandisi kama ambavyo wanasema ni kosa la ofisi ya mkurugenzi. Kwa tuombe radhi kwanza kwa hilo, lakini nia yetu ni njema kama ambavyo umetuagiza. Sisi ofisi ya mkurugenzi tutaketi kwa pamoja kati ya ofisi ya mkurugenzi kwanza na hawa wananchi, viongozi wa chama, tukae tupate yote yaliyobainika, lakini mwisho wa siku tutakuja na ufumbuzi ambao usiturudishe nyuma kwenye hizi jitihada nzuri tunazoendelea mbele. Kwa hiyo tuwaombe radhi tu wananchi, hususan viongozi wa chama kata ya Uwemba. Nia yetu ni moja, inawezekana tu katika kutekeleza jukumu labda kama wanavyosema mgongano umetokea, lakini sisi hatutapenda kuendeleza mgongano na hata kutofautiana, hususan katika kutekeleza miradi hii ambayo ni inahusu wananchi, lakini pia na ambayo fedha zake lazima thamani yake ijulikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuahidi hili jambo tutakuja Uwemba tuketi pamoja, tuwe kitu kimoja.